Ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ofisi yangu imepata msiba mkubwa sana. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa sana amenituma kuweza kuja kushiriki katika msiba huu kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitamani sana kuwepo hapa leo hii, lakini kutokana na dharura iliyomfika ilipasa aniagize mimi niweze kufika hapa kwa ajili ya msiba huu. Mheshimiwa Joel Bendera akiwa mkuu wa mkoa alikuwa akitenda kazi kwa uadilifu mkubwa sana, na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana katika Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambao ni kiongozi nilikuwa nikifanya naye kwa karibu zaidi. Kikubwa zaidi alikuwa ni mtu mwenye busara kubwa sana. Imani yangu leo hii wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni watu wenye majonzi makubwa sana, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mahiri sana katika safu ya wakuu wa mikoa, na hata mara mwisho alipokuwa akipokea cheki kwa ajili ya kuwahudumia watoto na kina mama katika mkoa wa Manyara, hasa katika wilaya ya Simanjiro, aliahidi mambo makubwa sana, na alisema kwa kweli nimetumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote, na aliahidi kukamilisha kazi ile ambayo tulikubaliana siku ile kabla ya mwezi wa 12 haujaisha. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, licha kustaafu kwake, lakini alikuwa na nia njema sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nimekuja hapa mimi nikiwa kama kiongozi wa serikali, lakini ukiachana hiyo nikiwa na majonzi makubwa kwa sababu nafahamu kwa ukaribu zaidi mzee wetu Bendera alikuwa ni kiongozi mahiri, lakini alikuwa ni mlezi sana. Na hili kwetu sisi viongozi tulikuwa dhamana ni kwamba tufahamu, tuige mfano mzuri wa mzee wetu Joel Bendera. Kwa hakika mimi naamini kwa wale walioishi naye kwa kipindi chote cha utumishi wake, ninaamini kuna jambo watakuwa wamejifunza kubwa sana. Na ndio maana leo hii unafahamu Watanzania wote kwa kiwango kikubwa, kila mtu ameguswa na msiba huu. Umati uliokuwepo hapa Tanga sio ninyi peke yenu, bali taifa zima kwa ujumla leo hii wameungana nanyi. Kwa kweli Joel Bendera ni miongoni mwa kiongozi ambao ni kiongozi wa mfano, na sisi naomba niwasihi sana viongozi vijana, hasa viongozi wa rika yangu, tuweze kujifunza mifano mizuri kutokana na viongozi wetu hao ambao kwa dhati kabisa wametumikia taifa hili kwa mapenzi makubwa na uzalendo wa hali ya juu zaidi. Mimi naamini katika siku hii ya leo Mwenyezi Mungu anaona hadhara hii yote iliyokuwepo hapa kwa mustakabali mapana wa maisha yake huko tunapokwenda, na mimi niwaombe sana kila mtu kwa imani yake tuweze kumwombea dua njema mzee wetu Joel Bendera kwa uadilifu mkubwa aliokuwa ukifanya ndani ya taifa letu hili. Na leo hii nimefarijika sana kuwa pamoja na rais mstaafu ambaye amekuja, ambao kwa kiwango kikubwa ameishi kwa ukaribu zaidi na marehemu wetu huyu. Mimi imani yangu kwamba sisi sote kwa pamoja tuweze kumwombea dua la heri kwa muda wote, na Mheshimiwa Rais anaungana na Watanzania wote katika huu msiba mzito ambao umetukuta Watanzania wote huu. Sisi tunasema kama ni msiba wa kitaifa ambao kwa kweli kwa kiwango kikubwa kiongozi wetu amekuwa nasi kulitumikia taifa letu hili. Ndugu Wanakorogwe na wafiwa wote, sina maneno ya kukidhi kazi kubwa aliyofanya Joel Bendera, isipokuwa ni kwamba na niwasihi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na siku zote nimesema kila mtu katika nafasi yake aishi akiacha alama. Leo hii Joel Bendera ameacha alama kubwa sana katika taifa letu hili, na hata katika sekta ya michezo hakuna mpaka hivi sasa aliyovunja rekodi yake. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo kama sisi viongozi wengine tuige mfano wake wa kuacha alama katika utendaji wetu wa majukumu yetu. Baada ya kusema, niwashukuru sana. Naomba sote tumuombee kila la heri marehemu wetu huyu. Mungu aiweke mahala pema roho ya kiongozi wetu Joel Bendera, aiweke mahala pema huko aendako. Asante sana kusikiliza.